Shoprite.
Kwa majina naitwa Felista Jonathan Meli, afisa maendeleo kata ya Didia. Jamii imeweza kuchukua uamuzi wa kuijenga kutokana na umbali uliokuwepo au jiografia ya vijiji, kwa namna ya umbali wa watoto ambao walikuwa wakisoma kutoka shule mama ambayo ilikuwa inaitwa Didia Sekondari ambayo iko kijiji cha Bukumbi, ni takriban kilomita 9 kutoka vijiji, hasa katika kijiji cha Didia. Hilo tulikaa kama kikao cha maendeleo cha kata na kuweza kujadili tukiwa pamoja na ambacho kinajumuisha watendaji wa vijiji, wenye viti wa vijiji pamoja na mheshimiwa diwani. Tukaona ni vyema tukapata eneo ambalo linaweza tukatupelekea kuweza kujenga shule nyingine ili kuweza kuwasaidia watoto kupunguza hasa vitendo hivi vya ukatili. Watoto wanaanza wengi, lakini mpaka ukafike kumaliza form 4 unaweza kukuta hata watoto wameanza 100 lakini watoto wakamaliza 20. Kwa hiyo ilikuwa ni ishara tosha kwamba kulingana na vitisho aidha na umbali, kwa hiyo vinaweza vikawapelekea watoto kukatisha masomo yao. Kwa hiyo ni kitu ambacho wazazi kwa sababu wameona kwamba watoto lazima waweze kusoma ili waweze kupata mafanikio, kuweza kutimiza ndoto zao, na wameweza kuona mwamko wa elimu. Kwa hiyo na wao waliona ni vyema tukaweza kuwasaidia watoto kwa kuhakikisha kuanzisha shule nyingine ambayo hasa itaweza kubeba vile vijiji vya jirani ambayo watoto watakuwa hawatoki umbali mrefu sana ili kuweza kuitafuta shule au kuweza kutafuta mafanikio yao ya baadaye.
Kwa jina anaitwa Masano Kuyela, ni mtendaji wa kijiji cha Didia. Toka tu shule zifunguliwe hatujahangaika sana namna ya kuwasukuma watoto kuanza form 1. Na kwamba malengo yetu makuu kwamba gepu la shida zilizokuwepo liishie kwa mwaka huu. Wale ambao tayari walikuwa wameshaingia kusoma kule, wale nao inaonekana mori wa kusoma upo, kwa sababu imeonekana kama kuna ushindani. Kwa hiyo kwa ujumla kwamba hali sio mbaya, na utoro kwa ujumla ni kwamba mpaka sasa hivi ripoti ya utoro hatuna kama ilivyokuwa miaka ya nyuma.
Anaitwa Monica Mpolosi, ni mtendaji wa kata hii ya Didia. Kwa kweli hii shule ni shule yetu mpya ambayo tulijengewa na Mheshimiwa Daktari Mama Samia Suluhu Hassan ambaye ni rais wa nchi yetu. Kwanza tunamshukuru sana kwa kutujengea vyumba vinne vya madarasa vyenye thamani ya shilingi milioni 80. Kwa kweli mama ameupiga mwingi sana kwa wananchi wa Didia. Wanamshukuru sana kwa jitihada ambazo amezionyesha. Lakini wananchi wa hapa Didia wanaendelea na jitihada ya ujenzi wa vyumba viwili vya maabara kwa ajili ili shule iweze kusajiliwa ni lazima iwe na maabara. Lakini pia pamoja na hiyo tunategemea mwakani kupokea wanafunzi wa kidato cha kwanza takriban wanafunzi 200. Na hivi vyumba vinne ambavyo tumejengewa tayari vimejaa. Kwa hiyo tuna changamoto ya vyumba viwili vya vyumba vingine tena, at least tukipata vyumba vinne vya madarasa tutashukuru sana. Tunamuomba rais wetu wa nchi ambaye ni mama yetu mpendwa, tunampenda sana, angalau kwenye bajeti yake ambayo tutakotembea nayo mwaka huu atujengee tena vyumba vingine tena vinne vya madarasa, tutamshukuru sana. Wakati huo jamii kama jamii inaendelea na ujenzi wa vyumba viwili vya maabara.
Ujue nini? Kuna stori mpya mjini. Iko hivi. Juzi Musa kaweka kachota. Joni naye juzi kati kaweka kachota. Halima naye nimeambiwa jana tu kaweka kachota. Hata huyo jirani yako huyo naye kaweka kachota. Kila mtu anaweka na kuchota. Unangoja nini? Ndiyo, habari ya mjini ni Chota Mapene. Kila mtu anashiriki kwa buku na anachota mapene. Kushiriki ni rahisi sana. Cha kufanya kama wewe ni mtumiaji wa Tigo Pesa, M-Pesa, T-Pesa, Halo Pesa, Z Pesa pamoja na Airtel Money, ingia kwenye menyu yako ya malipo, andika namba ya kampuni 553111. Kumbukumbu namba ni 255 au andika neno Global. Weka kiasi ambacho ni shilingi 1000. Weka namba yako ya siri, thibitisha na uweze kuchota mapene pamoja na zawadi. Hii ndiyo Chota Mapene. Kushiriki ni kuanzia umri wa miaka 18 au zaidi. Vigezo na masharti kuzingatiwa.